Mwingine anaweza kaokoka kafikiri kwamba kuokoka ni mwisho wa kukutana na dhoruba duniani. Hapana. Ndiyo maana ukifuatilia neno la Mungu, hata wakati ule Petro anamuuliza Yesu kwamba tumeacha vyote kwa ajili yako, tutapata nini? Akamjibu, sikiliza Petro, aliyeacha kila kitu kwa ajili yangu, akaacha ndugu zake, akaacha mke na watoto na mali zake kwa ajili yangu. Yesu akamjibu hivi, hapa duniani utalipwa mara mia. Pale katikati kuna neno moja limefichika, akasema udhia, lakini kule mbele akasema na uzima wa milele. Sijui ndugu yangu nanielewa ninaposema hivyo. Hebu aliye pamoja na mimi apunge mkono namna hii. Kuokoka, tunapomjua Yesu, ile inatupa uwezo wa kushinda ulimwengu. Haina maana kwamba ndio mwisho kukutana na misukosuko. Haina maana kwamba ndio mwisho kukutana na majaribu. Majaribu yenyewe yapo na yataendelea kuwepo mpaka Yesu atarudi. Lakini jambo la msingi ni hili, tunapomwamini Yesu tunahitaji kumjua kwamba yeye ni zaidi ya kila kitu katika maisha yetu. Chapia Yesu makofi ya shangwe.